Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni Ijumaa ya Mei 24 mwaka 2019. Karibu sana, tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni David Moses. Rais John Magufuli leo ameondoka nchini akiongozana na Rais mstaafu Jakaya Kikwete kuelekea Afrika Kusini kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa zitakazofanyika kesho. Taarifa iliyotolewa leo na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa inaeleza kuwa kiongozi mkuu huyo wa nchi pia ameambatana na makamu mwenyekiti wa CCM Philip Mangula na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Viongozi hao wametumia ndege ya shirika la ndege Tanzania kwenda Afrika Kusini. Rais mstaafu wa chama cha wanasheria Tanganyika Fatma Karume amesema uamuzi wa Mahakama Kuu kuwaingua wakurugenzi wa halmashauri kusimamia chaguzi mbalimbali nchini ni sawa na kuzuia goli la mkono katika uchaguzi. Fatma ametoa kauli hiyo leo jijini Arusha katika kongamano la taasisi ya Change Tanzania, akibainisha kuhusu hukumu hiyo ya kesi iliyofunguliwa na Bob Wangwe kwamba ina maana kubwa katika demokrasia ya Tanzania. Hukumu hiyo iliyotolewa Mei 10 mwaka 2019 na kuwaengua wakurugenzi hao wa halmashauri za majiji, miji, wilaya na manispaa kusimamia uchaguzi. Hata hivyo, serikali imetia nia ya kukata rufaa kuhusu hukumu hiyo.
Kuhusu maamuzi ya mahakama ya Afrika. Kwa sababu maamuzi ya mahakama ya Afrika yanakuwa hayawezi kuwa executed, huwezi kuyakaza hukumu. Ni maamuzi yaliokuwa kama vile yanapewa ni advice, ni maamuzi yalikuwa advisory yanapewa serikali, na ni juu ya serikali kuhakikisha yanafuata hayo maamuzi. Sasa kama serikali haifuati hayo maamuzi, tulikuwa na tatizo, tuna tatizo kubwa sana Tanzania, kwa sababu Tanzania serikali yetu haitaki kufuata.
Mbunge wa Vunjo James Mbatia ameshauri Wizara ya Maliasili na Utalii kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kuiwezesha Bodi ya Utalii Tanzania iweze kuvitangaza vivutio vilivyopo nchini. Mbatia amesema hayo leo wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo ya mwaka 2019-2020.
Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli bajeti ya wizara hii ni kidogo sana. Kwa mfano bodi ya utalii, Jaji Thomas Mihayo ambaye ni mwenyekiti na wenzao wanafanya kazi nzuri, lakini tunawawezesha kiasi gani waweze wakatangaza utalii wetu? Fedha zinazotolewa kwenye kutangaza utalii, kwa mfano tukijifunza kwa wenzetu wa Kenya, ni zaidi ya dola milioni 100, yani zaidi ya bilioni 200. Yani fedha zote za bajeti ya wizara hii hazitoshelezi kutangaza utalii. Kwa hivyo nipendekeze tu maduhuli yanayotokana na wizara hii, serikali uone umuhimu wa kuacha ndani ya wizara angalau kwa miaka 5, ili wizara iweze ikakua na GDP yake iweze ikakua, ili taifa liweze likavuna zaidi kutokana na hali ya namna hiyo.
Naam, tuhitimishe matukio leo kwa habari za michezo. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Mohamed Dewji Mo amethibitisha kwamba kiungo na nahodha wao wa zamani Jonathan Mkude hataondoka klabuni hapo. Mo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram amewashusha presha mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kuwa kiungo huyo ataendelea kuwepo. Mo ametuma ujumbe huo ulioambatana na picha akiwa na Mkude wakiwa wanapeana mikono. Taarifa hiyo inazima uvumi kuwa Mkude anakaribia kuondoka klabuni hapo, huku baadhi ya vyombo vya habari vikidai kiungo huyo anakaribia kutua Yanga. Na kwa taarifa hiyo ya Mkude tunahitimisha MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena wakati mwingine, lakini ukitaka kupata habari hizi zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, naitwa David Moses, nikutakie mapumziko mema.
Subscribe MCL Digital.